Wazo lile la kwenda huku liliandikwa kwenye katiba ya 2010 ya Yanga, lakini bahati mbaya miaka 10 ilipita bila kuwa na kufikia hatua ile. Kwa hiyo lazima tuunde kamati nyingine, na tumeshaunda tayari, tutatangaza leo mchana. Kamati hiyo itasimamia kurekebisha katiba kulingana na mapendekezo ambayo yako wapi kwenye hili kabrasha. Lakini kwa kuwa hizi ni kurasa nyingi, kamati ya mabadiliko na kamati ya utendaji tutapitia na kujua yale maeneo ya kipaumbele pale kwenye muundo na namna ya kupata wanachama na wapenzi wengi na uwajibikaji wao. Tutafsiri kwa Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo kila mwanachama na mpenzi wa Yanga anaweza kuisoma kwa karibu. Lakini pia ile kamati ya katiba itatusaidia kutengeneza katiba kulingana na mapendekezo hayo, ili tupate miongozo miwili. Mmoja, mapendekezo ya muundo pendekezwa na namna ya wanachama kuwa jirani na klabu yao, na moja ni ile inayohusiana na mapendekezo ya katiba pendekezwa. Sasa yale yakishakuwa tayari, kamati ya utendaji itayapitia kwa pamoja na kamati ya mabadiliko pamoja na kamati ya sheria. Tukijiridhisha wote kwa pamoja, basi tutaipeleka kwa wanachama sasa waipitie. Sasa katika kwa wanachama tuna ngazi mbili. Ngazi ya kwanza, baada ya zile kamati mbili na kamati ya utendaji tukijiridhisha kwenye kabrasha la kwanza la mapendekezo ya katiba mpya na mapendekezo ya muundo, tutaita viongozi wa matawi wa Yanga nchi nzima, yale matawi ambayo klabu inayatambua, watakuja hapa, tutawapitisha kwenye kila kabrasha semina ya siku moja, kwamba mambo ya msingi kwenye katiba pendekezwa ni haya na mambo ya msingi kwenye muundo ni haya. Watakwenda kule kwenye matawi yao wakajadili kwa muda usiopungua wiki 3. Sasa ndani ya zile wiki 3 tunategemea tutapata maoni na mapendekezo mengine kutoka kwa wanachama wa tawi husika na wapenzi wa maeneo husika. Kwa nini tunafanya vile? Tunataka iwe huu utaratibu, mchakato wote uwe ni shirikishi na wawazi. Hilo litakuwa la kwanza muhimu. Lakini la pili, nataka tuiahidi serikali tutafanya kazi kwa kufuata ushauri wa serikali 100%, hatua kwa hatua. Pale ambapo itabidi twende baraza la michezo tutakwenda, twende FCC tutakwenda, twende kwa msajili tutakwenda. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutashirikiana na miongozo yote ya serikali definitely kwa kufuata katiba ya nini? Katiba ya nchi. Katiba ya nchi itakuwa ndio msingi, yale mengine yote tutafuata maelekezo ya serikali kama ambavyo tutashauriwa. Kwa hiyo tutajaribu kwenda sambamba na miongozo na katiba ya nchi pamoja na miongozo ya taasisi zake au serikali yenyewe kama ilivyo. Na tukishakamilisha lile, tuna imani sasa hatua ya mwisho itakuwa ni kuitisha mkutano mkuu wa wanachama. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wapenzi wote wanachama wa Yanga, wamekuwa ni wavumilivu. Sisi kikatiba ilikuwa tufanye mkutano mwezi wa 5 wa 6 baada ya kumaliza ule mwaka wetu wa kwanza, lakini kwa sababu tulikuwa na shughuli hii kubwa tulioelimisha wakawa wameelewa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru kwanza kutuvumilia. Tumevuka muda ule wa kufanya mkutano mkuu, lakini kwa lengo zuri, na kwa sababu walielewa, basi niwaambie tu watusaidie kuwavumilia muda mdogo uliobakia huu. Baada ya utaratibu huu ambao nimeuzungumzia, ambao utakuwa ni wa uwazi na shirikishi, tutaitisha mkutano mkuu wa mwaka. Pale sasa kutakuwa na zile ajenda za kawaida za kila mkutano mkuu, alafu itafuatiwa na ajenda nyingine mbili ndogo, moja ya mapendekezo ya muundo pendekezo na ile ambayo ya katiba mpya pendekezwa. Nadhani nimeonyesha roadmap, tunaonyesha tutaelekea wapi. Kwa hiyo kikubwa tunawashukuru na tuna imani kwamba tutakwenda kwenye uelekeo sahihi, na kama tutapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wanachama na wapenzi, tutafanya kazi vizuri. Na mwisho tutakuwa na bado tutaendelea kuyahusisha makundi mbalimbali, hao ambao wako mgongoni kwetu na wale ambao hawapo, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi na watu 20 tu. Na imani Yanga ina wasomi wengi, Yanga
Come, come, come.
Okay. Sasa nitamwomba Senzo na yeye aongee kidogo kwa niaba ya yeye na timu yake. Sasa watatupeleka wapi? Just come.
In Swahili.
Wanahabari, viongozi wa klabu,
Wazee.
wazee. Nimefurahi sana leo to be standing in front of you and experiencing this historic moment.
Today we are confirming to the world, not only here in Tanzania, we are confirming to the world that this club is moving in the right direction. This is not just a club in the East Africa or in Tanzania, but this is a club in Africa. This club is known at FIFA. So I am very, very sure that whoever is following our press conference or is reading on our transformation is very proud of what is happening here in Tanzania. To the committees that have started this process of transformation, congratulations are in order. Such things don't come easy. It takes a lot of hard work, it takes a lot of convincing, it takes a lot of effort from individuals to ensure that we are at the stage where we are. We have partnered with La Liga and Sevilla from Spain. That alone shows the commitment from the individuals and the groupings within the club that are so focused on ensuring that we have a transparent transformation for the people, for Young African Sports Club. Our role is a simple role, rather. Ours is to make sure that things happen. They can all plan, bring big reports like that. We need to go into those reports and cut them down. Make sense to what is it that we're going to use going forward. We can call these big press conferences here with the big reports, but those reports can gather dust and nothing happens from them. So, Chairman, with your committees, wazee and leadership of this club, we are committing ourselves to ensuring that we play our role in making sure that operationally we operationalize this transformation and we ensure that we take this club to the next level. I wouldn't want to spoil the speeches before me. They were perfect. I know they were in Swahili, but I followed every bit of it. So congratulations to everyone involved, to the fans of this prestigious and magnanimous club.